Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga Mussa Mwanyumbu amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuwapa wenza watumishi wa serikali kwa wanaume kupewa wanawake na wanawake kupewa wanaume ili kuzuia tabia ya kuhamahama watumishi. Mwanyumbu amesema hayo muda mchache kabla ya kupokea mifuko 1419 ya saruji na bati 1728, vifaa vyenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 61.4 vilivyotolewa na mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa madarasa.
Sasa waheshimiwa, ninachowaombeni, mtumishi akija pale kijijini hana mke, mpeni mke. Kama ni binti kaja pale hajapata mwenzie, basi apewe mwenzie kuwepo. Kwa mimi ni washauri tu watumishi wale ambao hawajahamia vijijini, jamani, hamieni vijijini. Vijijini kuna raha.
Akielezea lengo la kutoa vifaa hivyo, mbunge John Sallu amesema amefuata nyayo za Rais John Magufuli kuwa wahakikishe wanakamilisha ujenzi wa madarasa ili wanafunzi wapate majengo ya kusoma bila kupata vikwazo vyovyote kama anavyoelezea.
Na mimi kupitia mfuko wa jimbo nimeweza kutoa mabati 1728 na mifuko ya simenti 1419 kwa ajili ya kuchangia madarasa 36. Sababu kubwa kwamba elimu ni kitu cha msingi sana, kwa sababu vijana wetu wakiweza kuelimika basi wanaweza kubadilisha maisha bora hata ya wazazi wao. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana, kwa tumekipa thamani kubwa sana. Kwa hiyo ndio sababu nikaona mfuko wote wa jimbo uende huko ukasaidia elimu.
Aidha, William Makufu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, amewataka viongozi wanaokabidhiwa vifaa hivyo kuhakikisha wanavitumia kwa muda uliopangwa ili visiharibike, hasa saruji.
Tukasimamie matumizi sahihi ya hivi vifaa, kwa maana mabati pamoja na saruji. Saruji itumike, saruji na muda maalum wa kukaa. Haitapendeza turudi huko tukute eti saruji imeganda. Tukasimamie rasilimali tulizonazo kule tuweze kuwezeka hayo madarasa.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya Handeni Saleh Kikweo amewataka viongozi wa CCM ngazi ya kata, vijiji na mitaa kuhakikisha wanafuatilia miradi ya maendeleo iliyoko kwenye maeneo yao ili kujua inaendeleaje na kama kuna tatizo kutoa taarifa.
Wajibu wa viongozi wa chama pamoja na wale wa serikali kufuatilia hii miradi, kwa sababu miradi hii inawasaidia wananchi walioko kwenye vijiji, kwenye vitongoji, inawasaidia wananchi walioko kwenye tarafa za Handeni vijijini. Lakini tunawapongeza vile vile wataalamu wetu akiwemo mkurugenzi mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo wanashirikiana pamoja na mbunge wetu ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo.
Mbunge John Sallu ametumia shilingi milioni 61,464,902 za mfuko wa jimbo kusaidia ujenzi wa madarasa jimboni humo. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.